Bismillahir Rahmanir Rahim. Wayasalunaka anil mahidi qul huwa adha, na wanakuuliza kuhusu wanawake walio kwenye siku zao, wakae nao vipi, wadili nao vipi? Qul huwa adha, waambie wanawake wakiwa kwenye hali hiyo, huo unakuwa ni udhia, ni tatizo. Fa'tazilu nisaa fil mahidhi, agizo tenganeni na wanawake wanapokuwa katika siku zao za hedhi. Wala taqrabuhunna hatta yatuhurna, mtengane nao na msiwakaribie mpaka watoharike. Fa idha tataharna, wakishatoharika, yani wamemaliza ile dharura na wameshajitoharisha. Wakishatoharika, fatuhunna min haithu amarakumullah, waendeeni vile alivyokuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, hakika Allah anawapenda wenye kutubu, wakikosea alafu wanarudi. Wa yuhibbu almutatahhirin, na pia Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka kwenye safe side, wakakaa upande salama, wakawa wasafi saa zote. Allah anawapenda. Tulimalizia aya hiyo katika darsa yetu ya mwisho na tukasema, wayasalunaka anil mahidhi, wanakuuliza kuhusiana na wanawake wakiwa kwenye hedhi. Ni kwamba walikwenda Waislamu waumini kwa Mtume kumuulizia baada ya kuona mkanganyiko kwenye kadhia hii kwa watu wa kitabu. Mayahudi wanakuwa wanafanya vipi kwa wake zao wakiwa kwenye hali hii? Ni kwamba walikuwa wanawatenga totally, wanawabadilishia mpaka makazi. Mume halali naye mke wake kwenye siku hizi, anatengwa pembeni ya nyumba, anajengewa kibanda chake huko. Mke huyu hapiki chakula mtu akala, kwa sababu ndo anakuwa uchafu. Hakai kwenye maongezi na watu wakaongea naye, wanamtenga hivyo Wayahudi. Wakati huo walikuwa wanafanya hivyo. Wakristo wao walikuwa hawana mipaka, wanafanya kila kitu mpaka na lile jambo lenyewe wanachukulia ni jambo la maumbile la kawaida tu. Kwa hiyo kila kitu wanafanya. Sasa sisi tufanyeje? Tuwafate hawa au hawa? Au kuna muongozo mpya kwetu? Ndo wakapewa muongozo mpya. Lakini muongozo waliopewa Waislamu ni tofauti na hao watu wa kitabu, tofauti na wanavyofanya Mayahudi na tofauti na wanavyofanya Wakristo. Wakapewa kitu kilicho safi kabisa, kilichokuwa kinakubaliana na maumbile. Qul huwa adha, waambie wanawake wakiwa kwenye wakati huo, huu unakuwa ni udhia, bimaana ni tatizo, si salama kufanya lile jambo wanalofanya mwanamke na mwanamme, au wanalofanya mke na mume, ndio lililokusudiwa. Sasa kama si salama, fa'tazilu nisaa fil mahidi, tenganeni na wanawake wanapokuwa kwenye siku hizo. Kutengana huku tulisema kwamba sio kwamba muwaondoshe kwenye nyumba, muwahamishe vitanda, musiseme nao au muwaache kwanza. Hapana, hii ni kinaya. Allah anakusudia wakiwa kwenye hali hii, lile jambo hasa ambalo ndilo kubwa katika mahusiano ya ndoa, lile msifanye kwanza, lakini sio kila kitu mtajiwe kwa jina lake. Mmefahamiana? Fa'tazilu nisaa, yani acheni kujamiiana, kuingiliana na wake zenu, fil mahidhi, wanapokuwa katika siku zao. Hili ndilo lilokusudiwa. Wala taqrabuhunna hata yatuhurna, wala msiwakaribie mpaka watoharike, wawe wasafi. Bimaana msitengeneze ushawishi mpaka mkachochea hisia, hamasa, ikalazimika liendewe hilo jambo. Msikaribie, bimaana vile vitu vinavyosogeza huko achaneni navyo kwanza. Fa idha tataharna, wakishataharika, fa'tuhunna min haythu amarakumullah, waendeeni vile alivyokuamrisheni Allah. Na tukasema na hii pia ni lugha ya kistaarabu, lugha ya heshima. Alivyoamrisha Allah ni pale mahala ambapo panapatikana kizazi, na limeumbwa jambo hili, sababu kuu ndiyo nyenzo ya kuongezeka kwa viumbe, binadamu na wanyama, wadudu, hata na miti. Fasubhana alladhi khalaqa alazwaja kullaha, ametakasika Mola aliyeumba vitu viwili viwili. Mimma tumbitul ardi, mimma tumbitul ardu, kuanzia vinavyooteshwa na ardhi, wa min anfusihim, na watu wanadamu wenyewe wako hivyo, wa mimma la ya'lamun, na vitu vingine wasivyovijua mbalimbali. Kwa hiyo katengeneza wanaume na wanawake, binadamu na wanyama, kwa njia hiyo wanazaliana. Kwa hiyo hapo ndo pametengenezwa ni kiwanda makusudi cha kuzalishia watu, na sababu ya kufikia huko ikawajibishwa ndoa, sio sifah wala khadan. Musikae kinyumba mkasema tumeridhiana na wazee wanajua, wala msiwe mna uhuru wa kufanya kila mnapokwenda kwa sababu mmeridhiana. Hapana, dini imeweka utaratibu wa ndoa, kwa hiyo ifanyike ndoa, na hii ndoa, ndani ya ndoa ndo mmewekwa sharia kama hizi. Ikiwa hali hii acha, ikishakuwa hali imebadilika fanya, na unafanya vile ilivyotakiwa, usifanye tofauti. Ukasema madam huku kuna matatizo kidogo, kuna dharura, nitatumia mlango mwingine. Hapana, min haithu amarakumullah, pale ambapo Allah kaumba kwa jambo hilo. Inna Allaha yuhibbu tawwabin, Allah anawapenda wenye kutubu baada ya kukosea. Kwa hiyo kama kuna waliokosea kabla ya hapo, Allah atakubali toba zao, wajirekebishe, wafanye hivi inavyotakiwa. Mtu kukosea akajua kosa lake akatubu, jambo hili Allah anapenda sana. Anawapenda Allah watu wanaotubu baada ya kukosea. Wa yuhibbu almutatahirin, na Allah anawapenda watu wanaopenda kujiweka katika hali ya usafi. Anapenda mtu kuishi akiwa yuko neat, hana makosa, hafanyi isivyotakiwa. Allah anampenda mtu kama huyo anayejichunga. Aya inayofuata Allah anasema nisaukum harthul lakum, nisaukum harthul lakum, wake zenu hawa, nisaukum, wake zenu, harthul lakum, ni mashamba yenu. Tuliletewa mtaalamu hapa ndani ya mwezi wa Ramadhani, akatupiga hapa hoja za kisayansi kuhusu aya hii, akasema na maana ya harthi, mmemsikia mliokuwepo, kwamba ni mahala au ni shamba ambalo mbegu zinastawishwa kwenye mahala pengine kwenye kitalu, alafu ndo zinakuja kuhamishiwa hapo kwenye harth, kama mara nyingi mtindo wetu sisi wa kulima mpunga hapa unavyofanyika. Zinatupwa mbegu pahala, zinachipua, mimea imesongamana, alafu inang'olewa, inapandikizwa, inapandikizwa, inapandikizwa. Kwa hiyo Allah amesema nisaukum harthul lakum, hawa wake zenu ni mashamba yenu, ni mahala pa kulima, ukavuna, ukapata mazao. Na katika darsa iliyopita tulinukuu aya, kama sikosei, sijui itakuwa ya 10 ya Suratu Shura. Allah amesema fatiru samawati wal ard, Allah ndiye muumba muanzilishi wa mbingu na vilivyoko mbinguni na ardhi na vilivyopo ardhini na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Ndiye muanzilishi wa huu ulimwengu mzima. Sio kwamba aliukuta akateka nyara, kahodhi au kanunua kwa mwenyewe wa awali. Kila mnachokiona Allah ndiyo muanzilishi wake, kabla ya yeye hakikuwepo. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah huyu aliyeumba na kujalia vitu kama mnavyoviona, amekujalieni nyinyi wanadamu mko wanaume na wanawake. Jaala lakum, amejalia katika kukuumbeni nyinyi, min anfusikum, kutokana na jinsi ya umbile lenu nyinyi wanaume, azwaja, akakuwekeeni wake. Ni wanadamu nyote, katofautisha jinsia, mko wanaume na wanawake, lakini majukumu yenu ni mamoja. Nyote ni watumishi wa Allah, munapata thawabu na dhambi. Nyote mmeandaliwa siku ya hisabu na malipo, na matokeo ya hiyo hisabu na malipo yatalazimisha nyinyi muende moja kati ya nyumba mbili, motoni au peponi. Kwenye majukumu ya utendaji mko sawa, wanaume na wanawake wote ni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo jaala lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni wenza wenu kutokana na jinsi yenu wenyewe. Mwanadamu mwanamke anamuhitaji mwenziwe mwanadamu mwanamme akamilishe utu wake, na mwanadamu mwanamme anahitaji mwenziwe mwanadamu mwanamke akamilishe utu wake. Kila mmoja anakuwa na upungufu wake, hajakamilika kama hajapata mwenziwe mwenza wake. Tunasikia mara nyingi kwenye hotuba za ndoa hadithi mbalimbali zinasemwa kwamba ukamilifu wa mmoja kati ya wanadamu wa jinsia tofauti ni kumpata mwenziwe. Mmoja katika hadithi ambayo tunaisikia mara nyingi inasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man tazawaja, mtu anayeoa akaishi katika maisha ya ndoa, na kinyume chake anayeolewa, anayeishi kwenye maisha ya ndoa, faqad hafidha shatra dinihi, anakuwa kahifadhi, katunza nusu nzima ya dini yake. Na dini ni the way of life, yale maisha mazima ya mtu duniani ndo dini yake, mwendo anaoenda hapa mpaka siku yake ya kufa, yote ni dini hiyo. Tena wewe ukiishi kijamaa, kibepari, kisiasa, Kikristo, Kiyahudi, kipagani, kinini, Kiislamu, mwendo gani unaenda, hiyo ndo itakuwa dini yako kuanzia siku ulipokuja mpaka utapoondoka. Dini mtu anajichagulia mwenyewe, lakini inayotakiwa ni moja. Zipo nyingi, lakini inna dina inda Allahi alislam. Dini inayothaminiwa, inayotambulika mbele ya Allah ni kiumbe kujisalimisha kwa muumba wake, ndo Uislamu. Akayafanya anayoyafanya kwa mujibu wa ridhaa, matakwa, muongozo wa Mola aliyemuumba, ndo Uislamu. Sasa mwenye kuishi kwenye maisha ya ndoa akawa Muislamu, kesha tengeneza nusu ya dini yake, nusu nzima imo kwenye maisha yake ya ndoa. Falyattaqillaha fi shatri al-akhar, inabaki amche Allah kwenye nusu ilobaki. Nusu ilobaki ndo miamala mingine yote baina yake na watu, kuuza, kununua, baina yake na Mola wake, ibada zake za sala na mambo mengine. Hiyo ni nusu moja. Nusu moja imo kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ni kitu kikubwa sana kwenye maisha ya binadamu, mwanamme na mwanamke. Nisaukum harthul lakum, hawa wake zenu ni mashamba yenu. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah kakujalieni kutokana na jinsi yenu, kakutengenezeeni wenza wenu.
katika maisha. Wa minal an'ami azwaja, hata na wanyama pia akawafanya hivyo. Kila jinsi ya wanyama fulani imetengenezewa wenza wao. Kwa hiyo ng'ombe wako madume na majike, mbuzi madume majike, paka madume majike, na wengineo madume na majike. Yadhraukum fihi, dunia ina umri mrefu, imeanza zamani na hamjui itaisha lini. Kuwepo kwa dunia na kuendelea kwake ni hawa viumbe kuwa wanazaliana. Mnalima ndizi, mnakata migomba, inazaliwa mingine, mnapata ndizi. Bado hazijaisha duniani, pamoja na kwamba zinaliwa kila siku, na kila mti unaozaa unakufa. Maana ukivuna ndizi, mgomba uliozaa ndizi unapotea, lakini ndizi hazijesha. Watu wanaokula ndizi hawajesha, ng'ombe hawajesha, na viumbe wengine. Kwa hiyo lengo la haya mahusiano na utaratibu uliowekwa, huu mpango mzima na nidhamu ya maisha iendelee kama alivyoratibu muumba wenu. Ni jambo muhimu sana. Nisaukum harthul lakum, hawa wake zenu ni mashamba yenu. Yani shamba ni mahala pa kuzalishia. Kwa hiyo min haithu amarakumullah ni pale ambapo panapatikana hicho kizazi, pameumbwa kwa sababu hiyo. Inafahamika vizuri eh? Haya. Fa'atu harthakum anna shi'tum, basi yaendeeni mashamba yenu mpendavyo. Ufafanuzi inshallah tutatoa baadaye. Anna shi'tum, vipi? Wengine huwa wanaelewa vibaya, wanaleta tafsiri zisizokuwa za sawa. Yani nisaukum makanu zar'ikum, hawa wake zenu ni mahala pa kuzalisha mazao yenu. Na zao la mtu ni mtu, anakuwa kijana barobaro na binti mwari, wametoka kwenye utoto, wamefikia umri sasa, na wao watakuwa watu wazima. Panafanyika kitu kinachoitwa harusi. Barobaro huyu anaoa sasa, anakuwa ni mume wa mtu, na huyu msichana mwari naye anaolewa, anakuwa ni mke wa mtu. Kwa kupitia pea hii Allah anaweza akaleta kizazi kingine, huyu akaitwa baba na huyu akaitwa mama. Wakikutana hawa panapatikana kizazi. Kwa hiyo wake zenu nyinyi wanaume, makanu zar'ikum ni mahala pa uotesho, pa uoto wa kizazi chenu. Wa maudhi'u naslikum, na ni mahala pa kuleta nasabu, kizazi. Kwa hiyo hikma kubwa na maana kubwa ya kuumbwa kike na kiume ni kwamba production ipatikanwe, muendelee kuzaliana. Wa fi arhamihinna yatakawanu alwalad, kwenye matumbo yao hawa wanawake wake zenu ndipo panapotengenezwa watoto tumboni kwa mama. Wa fi arhamihinna, kwenye mifuko yao ya uzazi, yatakawanu alwaladu, ndipo panapotengenezwa mtoto. Mlikuwa wawili, mmeanza maharusi, baada ya muda fulani ndani ya nyumba mnalia kitoto kichanga. Baba anajifurahia kapata mtoto, sasa anaitwa baba, na huyu mama naye anafurahi, sasa anaitwa mama. Walikuwa wawili, wanaanza kuwa watatu. Baada ya muda ataongezeka mwingine, watakuwa wanne. Naona hikma yenyewe hiyo. Wameumbwa madume na majike, kila kiumbe papatikane production. Sasa kama wake zenu ndiyo mahala pa uzalishaji, fatuhunna fi mawdhi'i nasli wadhurriya, ingilianeni nao pale mahala ambapo ndipo sababu ya kupatikana kizazi, pale mahala ambapo hapa ndipo pameumbwa pa kupatikana kizazi, ndio min haithu amarakumullah. Wala tataaddau ila ghairihi, musiende pengine.
Wengine wanasema milango siko hii miwili. Sasa kama huu una matatizo kidogo, loki imefunga, si nitapitia mwingine? Hapana. Pale pana dharura, hiyo dharura ni ya muda. Nimeambiwa jizuie mpaka dharura iondoke. Qala Ibn Abbas, amesema bwana Abdullah ibn Abbas, isqi nabatika min haythu yanbutu, kama wewe ni mtu unayetaka mavuno mazuri, basi ile mimea yako midogo, nabati ni mimea, kwa ile method ya kwamba umepandikiza kwenye kitalu, alafu unaitoa kwenye kitalu unaipeleka kwenye shamba ya ukuzaji, shamba ambapo mimea yako itakuwa. Kwa hiyo Ibn Abbas Habrul Islami anasema isqi nabatika, chunga chunga hii mimea yako midogo au mbegu zako au kambu zako, min haithu yambutu, uzipeleke ukaziimarishe mahala ambapo zitamea, zitaota, upate mazao, ndo yanayotegemewa. Sasa usimwage mbegu zako mahala ambapo hazitoota. Wa maana anna shi'tum, kuna na neno jingine kwenye aya Allah amesema nisaukum harthul lakum, hawa wake zenu ni mashamba yenu. Fa'tu harthakum anna shi'tum, yaendeeni mashamba yenu namna mpendavyo, namna yoyote mpendavyo. Anna shi'tum, mpendavyo. Shamba ni pale mahala panapoota mmea ukaleta na mazao. Unaambiwa uende upendavyo vipi? Yani maana yake anna shi'tum, maana yake kaifa shi'tum, nendeni namna yoyote mtakayopenda. Namna hii hujaambiwa upite mlango mwingine, mlango ule ule ulipoambiwa uende, lakini upendavyo. Hii ni mitindo, mikao, styles. Umefahamiana? Mlango ule ule unapita, lakini styles za kuingilia hii haina marufuku. Qaimatan, mkifanya wima wima, it's likely possible, inawezekana. Wa qaidatan, mkifanya mmekaa kitako, it's a matter of your own choice, maamuzi yenu. Wa mudtaji'atan, mkiwa mmelala sawa sawa. Baada an yakuna fi makani alharthi, kinachozingatiwa mtindo wote mtakaokaa, inatakiwa lengo ni pale mahala panapopatikana mazao. Imefahamika hiyo eh? Kwa nini ikasemwa maneno haya anna shi'tum, fanyeni mpendavyo? Kwa nini wakaruhusiwa waumini? Kulikuwa kuna sababu ndio ikapelekea maneno haya waambiwe waumini. Huwa raddun liqauli lyahudi, Waislamu waliambiwa hivi, fanyeni mpendavyo, haina tatizo, lakini mahala pale paliporuhusiwa walikuwa wanaambiwa kutokana na mushkili wa Mayahudi. Raddun ala alyahudi, walikuwa wanaradiwa Mayahudi. Raddun liqauli alyahudi, ilikuwa inaradiwa kauli ya Mayahudi. Ndio hao watu wa kitabu waliosema dini wamepewa wao mwanzo na kitabu chao kimeshuka mwanzo kuliko cha Waislamu. Mayahudi walikuwa wanasema idha ata ar-rajulu imra'atahu fi qubuliha min duburiha jaa alwaladu ahwal, mtu akimuingilia mkewe hata kama akamwendea pale pale mahala pa kawaida, lakini amemuingilia mke wake mahala pa kawaida, lakini kwa kupitia nyuma ya mgongo, mtoto atapatikana mlemavu, atakuwa macho makengeza. Yani wakasema mkao huu mtoto atakuwa hivi. Huu ulemavu unatokana na wazee walipofanya. Wakaambiwa Mayahudi, hiyo si sababu, sio kweli. Umefahamiana eh? Kwamba mkilala ubavu basi mtoto sijui atakuwa mguu mmoja umepinda, mkifanya kinyume nyume mtoto atatoka makengeza. Ndo maana ikaja anna shi'tum. Style haina tatizo, style mkao hauna tatizo. Tatizo ni kwenda mahala sipo.
Ndio ilokatazwa. Imefahamika na hiyo eh? Kwa hiyo hizi style za kukaa mnakaaje, hiyo haina shida, ndo maana ikasema anashitum. Waqaddimu li anfusikum, na hebu jitangulizieni kwa ajili ya nafsi zenu kheri. Waqaddimu, tangulizeni enyi waumini, li anfusikum, kwa ajili ya nafsi zenu. Yani qaddimu salihal a'mali, tangulizeni kwa Allah amali njema, allati, amali njema ambazo takunu lakum dhukhran fil akhirah, zitakuwa ni kuburudisha macho chenu akhera. Yani ukenda akhera kwa Mola wako, utakapoonyeshwa matendo yako uliyoyafanya hapa na malipo utakayoyakuta, utafurahia roho yako, useme uwezo wa kufanya vizuri zaidi kuliko hapa nilikuwa nao. Ndio kaambiwa hiyo siku yaumu taghabun, kila mtu atajuta, alofanya vyema atajuta na aliyeharibu atajuta. Aliyefanya vyema atakuja kujilaumu, uwezo wa kufanya vizuri zaidi ya hivi nilikuwa nao, nimezembea. Kwa hiyo daraja niliyolipwa ya pepo yangu nilikuwa nao uwezo wa kupata nzuri zaidi kuliko hii. Inafahamika hivyo eh? Inaitwa yaumu taghabun, siku ambayo kila mtu atajisikia kapunjika, hakujituma ipasavyo, kazembea. Kwa hiyo hebu jitumeni, kama zilivyo aya nyingi, tusabiqu wasabiqul khairati, hebu jitumeni, mshindane kufanya kheri. Kila mmoja atake kufanya vizuri zaidi, vingi zaidi, bora zaidi kuliko mwingine. Unachokifanya hapa leo ndo kazi yako hiyo, ndo ushaweka huku mbele unakokwenda utaikuta. Sasa usivuruge vuruge ukaifanya ovyo ovyo, utakwenda kujijutia mwenyewe kwa kukuta kitu chako cha ovyo ovyo, wakati uwezo wa kukifanya vizuri ulikuwa unao na nafasi unayo, ukazembea. Kwa nini likaja hili himizo kwenye mahala kama hapa, mahala pa mapenzi? Tulisoma hapa katika darsa zilizopita kwenye mwezi wa Ramadhani, mafakiri wa Madina walikwenda kulalamika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakamlalamikia kwamba sisi tumepunjika. Kwa lipi? Wenzetu wenye mali wanatuzidi kwa ujira, wanayafanya mambo kwa mali zao, sisi tunashindwa kuyafanya kwa sababu mali hatuna. Tungependa na sisi tuwe na mali, tushindane katika kutumia mali zetu kwenye kheri, lakini hawa wenzetu wenye mali wanatuzidi ujira. Siku ya Kiyama wao watakuwa na daraja kubwa, sisi tutashindwa kuzifikia kwa sababu ya nyenzo waliotumia wao, sisi hatuna. Dhahaba ahlu duthuri ila alujuri, hoja ya maskini kwa Mtume. Wamesema wenzetu wenye kipato cha pesa wanatuzidi, wanatutangulia sana kwa malipo. Yani hapa kutakuwa kunatengenezeka gap ambayo sisi tunashindwa kukopi hii gap. Hatumlaumu Allah, lakini mbona hapa sisi tunatamani na sisi tupate fursa ya kufanya mambo ambayo tushindane nao kwa viwango. Mtume akawataka maelezo, wakamwambia yasumuna kama anasumu, hawa wenzetu wanafunga kama sisi tunavyofunga, wayusalluna kama nusalli, wanasali kama tunavyosali. Kwa hiyo kwa kusali tunaweza tukawa sawa. Efficiency tunatofautiana, ma tunaweza tukafanya amali moja tukapata viwango tofauti kwa sababu ya ubora wa kazi. Hili halaumiwi mtu, akizembea akaharibu kazi yake anaharibu mwenyewe. Lakini tunazungumza uwezo wa utendaji. Haya tunayoyaweza wao wanafanya na sisi tunafanya. Tukiswali na wao wanaswali, tunaweza tukawa na malipo sawa. Ubora wa kazi utategemea mtu na mtu, lakini amali tunafanya sote. Tukifunga wanafunga, mambo mengine tukifanya wanafanya, lakini wao wanatuzidi. Wayatafadhaluna wayatasaddaquna bifadhili a'malihim, Wenzetu wanapotushinda wanatoa sadaka kwa mali zao zilizokuwa zaidi ya haja zao za lazima. Pakipigwa harambee hapa, mtu anatoa dirhamu 3,000, 2,000, 1,000, 500. Sisi hatuna dirham za kutoa, maana hata chajio nyumbani hakitimii. Sasa mimi na huyu tajiri tukaja tukasimama mbele ya Allah siku ya malipo, si atanipita mbali huyu? Uwezo wa kumfikia sikuwa nao, kwa sababu yeye alichopewa mimi sina. Yeye anatoa sadaka. Baada ya amali zote tunazofanya pamoja, yeye analo la ziada, anatoa sadaka kwenye mali zake. Mimi sina cha kutoa sadaka. Wamekwenda raia kulalamika kwa kiongozi, shida ya kijamii. Kiongozi wao Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam akawaambia, awa ma jaala Allahu lakum ma tatasaddaquna bihi, kwani na nyinyi masikini wanyonge Allah sikajalia kitu ambacho mnatoa sadaka? Wao wakitoa sadaka kwa mali zao, na nyinyi si viko vitu ambavyo mkivifanya mnapata malipo ya sadaka vile vile? Kuna maneno kabla sijaendelea na hiyo hadithi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwahimiza watu sadaka. Sadaka ni kufanya jambo lenye manufaa kwa mtu mwingine bila ya wewe kujidhuru. Wewe unafanya kitu, manufaa yake akanufaika nayo mwingine, wewe ukawa unataka radhi ya Allah. Kwa hiyo Mtume alitoa maelezo akasema, man kana lahu malun, atakayekuwa ana mali kati yenu, faliyatasaddaqu bimalihi, aitumie mali yake kutoa sadaka. Ni amali za ziada hizi, atakuja kuzikuta huko mbele. Waman kana lahu ilmun, mwenye elimu naye katunukiwa na Mola wake elimu, faliyatasaddaqu biilmihi, atumie elimu yake kutoa sadaka, wanufaike watu wengine kwa alichonacho yeye. Waman kanat lahu quwwatun, mtu hana mali hana elimu, ana nguvu tu, Allah kamuumba na afya njema, falyatasaddaqu biquwwatihi, anaweza akatumia nguvu zake akawanufaisha wengine kwa nguvu yake, akawa na nia ya sadaka pia akatoa sadaka. Sasa sadaka sikutoa pesa tu peke yake, ni kufanya jambo lolote lenye manufaa, manufaa yanaenda kwa mwingine, wewe uliyepeleka yale manufaa ukataka ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ushatatua haja za watu, umeondoa matatizo yao bila ya kutaka wao wakulipe, lakini yupo mlipaji, unategemea huyo ndo akulipe. Sadaka. Kwa hiyo akaambia, awama jaala Allahu lakum, kwani Allah hajakujalieni na nyinyi masikini, ma tatasaddaquna bihi, kitu ambacho mkifanya mtakuwa mmetoa sadaka. Wakasema kipi? Mtume akawaambia, ala, tambueni kwamba fi kulli tasbihatin sadaqa wa tahmidatin sadaqa wa tahlilatin sadaqa wa takbiratin sadaqa wa amrun bil ma'rufi sadaqa wa nahyin 'anil munkari sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Akamalizia hivyo kuambia, yako mambo mengi na nyinyi mnaweza mkafanya, yako ndani ya uwezo wenu, mnapata ujira wa sadaka, tena malipo yake makubwa sadaka hizi, kama aliyetoa mali, au unaweza ukamzidi aliyetoa mali. Maana kwa mfano pia nichanganue zaidi, Mtume amesema kalimatani, kuna maneno mawili, matamko mawili, khafifatani fil lisani, mepesi mno ulimini kuyatamka, thaqilatani fil mizani, lakini ni mazito mno maneno hayo mawili yatakapopimwa kwenye mizani. Habibatani inda rahmani, na ni maneno yanayopendeza sana mbele ya Allah mwingi wa rehema. Kalimatani, kuna maneno mawili, khafifatani fil lisani, ni mepesi mno ulimini kuyatamka, thaqilatani fil mizani, mazito mno kwenye mizani, habibatani inda rahmani, na yanapendeza sana maneno hayo mbele ya Allah mwingi wa rehema. Akasema maneno yenyewe subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim.
Hadithi ziko nyingi, nyingine zinasema kutamka maneno hayo unapata ujira unaojaza baina ya ardhi na mbingu. Kumsabihi Allah tu, kukaa kwa dhati ya moyo wako kwa ikhlasi kabisa, ukawa unayatamka maneno kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zake si za kitoto. Maneno ambayo unaweza ukayatamka ukawa unatembea, unaendesha chombo, unalima, unafanya kazi, umelala, umekaa kitako, umesimama, ni mepesi unasema, na fadhila yake ni kubwa. Kwa hiyo akawaambia wale masikini, kila neno moja la tasbihi ile ukisema subhanallah unapata thawabu za kwamba umetoa sadaka. Vile ukileta tahmidi ukisema alhamdulillah unapata thawabu kama umetoa sadaka. Ukileta takbiri kusema Allahu akbar unapata thawabu kwamba umetoa sadaka. Ukisema tahlili, neno la tahlili kusema la ilaha illa Allah ni sawa sawa na kwamba umetoa sadaka. Wa fi amrin bil ma'rufi sadaqa, hata katika kumuamrisha mwenzako jambo jema. Unamuona mwenzako anazembea, liko jambo la kheri liko ndani ya uwezo wake kulifanya na manufaa yatapatikana kwake na kwa wengine, ukamhamasisha kufanya, umemwamrisha afanye jambo jema, umetoa sadaka pia, kwamba manufaa ya ulichofanya yatakwenda kwa huyu uliyemwambia na kwa wengine pia watanufaika. Wa fi nahyi bil munkari, na katika kukataza maovu sadaka. Kuna malipo ya sadaka, kwa sababu ovu likifanywa linamuathiri mfanyaji na taathira yake wanaweza wakadhurika na wengine kwa ovu walilofanya mtu au watu fulani. Kwa hiyo ukikataza ovu ushasalimisha shari kwa watu, baadhi ya watu, umefanya jambo la kheri. Yote hayo ni mambo mkifanya, yani yana malipo makubwa. Sasa yeye katoa pesa yake, wewe sikaa tu pahala umsabihi Allah, ulete tahlili, uamrishe mema, ukataze mabaya, unavuna pote. Na huenda wewe ukamshinda huyu alotoa pesa. Na Mtume akamalizia maneno yake kwa hao maskini akawaambia, wa fi bud'i ahadikum sadaqa, hata kwenye bud'i ya mmoja wenu ni sadaka. Bud'i ni sexual intercourse, ni kujamiana mtu na mkewe wa halali. Yaani ukienda nyumbani, ukienda na uso wa tabasamu, mkacheka na mwenzio, mkaridhishana, yani mmefanya ibada na thawabu mnapata. Kila mmoja akamridhisha mwenzake, mmefanya jambo la kheri, limeridhiwa mbinguni na ardhini, mnapata thawabu. Wale maskini wakasema, Mtume huyo sasa anafanya maskhara yake, maana naye alikuwa anafanya jokes wakati mwingine, wayamzahu. Mtume naye alikuwa anafanya mizaha na watu, alikuwa ni mtu social kabisa, anachanganyika na watu, kufanya nao maskhara. Sasa hapo alipowatilia hiyo, wakasema sasa anaingia kwenye mambo ya maskhara, sisi tumemjia seriously, anatufanyia maskhara. Wakamuuliza, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, ayati ahaduna shahwatahu, hivi mmoja wetu aendee matamanio yake mwenyewe kwa raha zake, thumma yakunu lahu ajrun, halafu apate na ujira na thawabu alipwe. Mtume kidogo akabadilika, akawauliza na wao swali, araaitum law wadaaha fil harami, munaonaje huyu mtu yale matamanio yake kama yatayapeleka mahala pa haramu? Mimi nakwambieni kayapeleka mahala halali analipwa thawabu. Je, kama atayapeleka matamanio yake mahala haramu, kafanya zinaa, lugha yenu ya kisasa nasema kachepuka, munaonaje sasa akichepuka huyu mtu? Akana alaihi wizrun, si anapata dhambi? Wakasema naam, akifanya pahala sipo anapata dhambi. Nasema basi kinyume cha dhambi thawabu, akifanya pahala ndipo anapata thawabu, lakini akifanya pahala sipo kwa njia ya makosa atapata dhambi. Kwa hiyo unalifanya jambo la kheri, hata kukaa nyumbani kwako ukala chakula riziki, shachuma, umekuja nyumbani shapikwa, unakula chakula halafu na thawabu unapata Muislamu, kwa sababu zipo taratibu za kula, adabu taami, zile nazo vile vitangulizi vya kula ni ibada. Jambo lako lile unalisajili, unalikabidhi kwa Allah.
Kwa hiyo unakula, unapata ladha ya chakula, shibe, siha ya kiwiliwili, alafu na thawabu unalipwa. Ushindwe mwenyewe tu. Na ndio maana Mtume akasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote ni watu wa kwenda peponi isipokuwa atakayekataa mwenyewe tu. Qila, pakasemwa, waman yaaba ya Rasulallah, anayekataa kwenda peponi nani ya Rasulallah? Asema wapo, man ataani, anayenitii mimi kwenye maagizo niliyotoa, dakhala aljanna, huyo ataingia janna. Waman asani, lakini atakayeniasi hakufata nilivyoelekeza, faqad aba, huyo anakuwa akakataa mwenyewe, hatuna la kumfanya. Kwa hiyo Allah amesema waqaddimu li anfusikum. Agizo hili limekuja kwenye aya hii inayozungumza mahusiano ya ndoa kati ya mume na mkewe, kwamba hapa kuna kheri nyingi zinapatikana. Jitangulizieni kheri basi nyinyi waja, na kheri hizi mnaziweka kwa ajili ya nafsi zenu wenyewe, yani hii ndio rasilimali yenu, mutaikuta. Msizembee kwenye nafasi kama hizi, kwenye mahala kama humu. Waqaddimu li anfusikum khafu llaha, muogopeni Allah. Qaddimu salihal a'mali, tangulizeni kwa Mola wenu amali njema. Unachokifanya leo ukiwa uhai kwenye dunia hii, hicho kinapelekwa huko mbele ya safari, kinahifadhiwa kwenye mafaili yako kabla mwenyewe hujafika, ndo kinaitwa umekitanguliza. Siku utakayokwenda, Allah anasema alimat nafsu ma qaddamat wa akharat, siku hiyo kila mtu atajua alichokitanguliza na alichokibakisha nyuma yake. Kuna amali unazifanya zinatangulia kusajiliwa huko kwenye kumbukumbu zako kabla mwenyewe hujenda, lakini kuna amali zinakufuata baada ya wewe kufa. Duniani hupo, lakini records zinasomeka kwamba hii ni amali ya fulani, nzuri na mbaya. Kwa hiyo jitangulizieni mkiwa mko hai, fanyeni mambo mema mengi mazuri, na mkifanya mufanye kwa ufanisi. Mnachokifanya leo, hizi ndo amali zenu, na huko ndo mnakwenda kulipwa hizi. Qaddimu salihal a'mali, tangulizeni amali zenu njema, allati, amali ambazo takunu lahum dhukhran fil akhirah, zitakwenda kuwa kituliza macho chenu akhera. Mtaburudika, mtafarijika, mtafurahi mtakapozikuta. Zipo zimetunzwa na ziko vizuri. Kwa hiyo mtaziandaa wenyewe ziwe nzuri au ziwe mbaya. Wattaqullaha, na mumche Allah. Waalamu annakum mulaquhu, na mtambue kwamba kuna siku mtakutana naye. Mukiamini mtakutana naye, msipoamini mtakutana naye iko siku. Mkijiandaa mtakutana naye, na msipojiandaa mkizembea, shauri lenu, mtakutana naye tu. Wattaqullaha, mcheni Allah. Waalamu, tena mkae mkijua, annakum mulaquhu, hapana shaka nyinyi kuna siku mtakutana naye tu Mola wenu. Khafu llaha, muogopeni Allah. Bijtinabi maasihi, kwa kujiepusha na matendo ya kumuasi. Muogopeni Allah kwa kujiepusha na mambo ambayo mkiyafanya mmemuasi. Yani ukifanya jambo ambalo yeye kakataza, umeasi. Umeambiwa usifanye, wewe ndo unafanya. Umeasi lile agizo usifanye, wewe ukafanya. Au kudharau na kuacha jambo uliloamrishwa wakati uwezo wa kulifanya unalo na tena limewajibishwa, umeasi. Maana umeamrishwa fanya ukakataa. Kwa hiyo jitahidini kumuogopa Allah kwa kujiepusha na kumuasi, kwenda kinyume na maagizo yake ndo kumuasi. Disobedience ndo maasi, kuto kutii alichoagiza. Wa aiqinu, tena muwe muna yaqini, bi anna masirakum ilaihi. Leo mko hapa, lakini safari yenu hii mwisho wake mtakutana naye, mnaendea kwake. Mkifika mbele yake, fayujazikum biamalikum, huko anaenda kulipeni kwa mujibu wa mlichofanya hapa. Kwa hiyo muchunge, muogope, mtahadhari, fanyeni vizuri, fanyeni vizuri mnavyoagizwa.
Na msizembee mkafanya haba haba, fanyeni kadiri ya uwezo wenu, vingi tena viwe vya kiwango. Muogopeni Allah, mutangulize kheri kwa ajili ya nafsi zenu, na muelewe kwamba kuna siku mtamkuta Mola wenu. Fayujazikum bi'amalikum, mkikutana naye anaenda kukulipeni kwa mujibu wa mlichofanya hapa duniani. Wabashiril mu'minin, akaambiwa Mtume wabashirie watu wenye imani, waumini ambao imani yao inathibitishwa kwenye matendo yao. Yani bashirhum, wabashirie waumini bilfauzi alazimi, kwamba watapata mafanikio makubwa fi jannati naimi, kwenye hiyo pepo yenye neema. Huko ndo watakwenda kujua thamani ya maisha yao ya duniani na jinsi walivyonufaika nayo. Umri wako ndo rasilimali yako. Kama utaishi hapa miaka 50 ya ibada, toa ile ya kabla ya taklifu ya udogo mpaka siku yako ya kufa, basi hii ndo rasilimali yako. Kila dakika ni muhimu sana kwako. Kama hivyo, kuna maneno ukiyatamka unapata thawabu, tumia hiyo fursa. Usiwe unaimba imba tu ovyo ovyo. Tumia fursa vizuri, tumia dakika zako vyema, ufanye yale ambayo ukiyatanguliza huko utakwenda kufarijika ukiyakuta malipo yake. Aya ifuatayo inasema wala taj'alu Allaha urdatan liaymanikum, wala msimjalie Allah ni kikwazo cha nyinyi kufanya kheri kwa sababu ya yamini zenu. La taj'alu Allaha urdatan, msimfanye Allah ndo kikwazo cha nyinyi kutokufanya kheri. Yani mimi sifanyi kheri fulani kwa sababu nshapa kwa jina la Allah. Mimi nataka nitimize yamini yangu, sitoiendea kinyume. Yani unaapa kwamba hutofanya kheri, yamini hiyo inakuwa sio yamini sawa sawa. Toa kafaratul yamini na hiyo kheri uifanye. Wala taj'alu Allaha urdatan liaymanikum, musimjalie Allah ndo kikwazo au pingamizi ya kufanya mambo mema kwa sababu ya yamini zenu mnazoapa mara kwa mara. Aya hii inshallah ina mambo muhimu kidogo, hasa kwa mazoea maisha yetu tunayoishi. Inahitaji kidogo nayo full elaboration. Tufanye tu summary ya hizi aya tulizozipitia huku nyuma, alafu darsa inayofuata kesho inshallah tuje twende na hiyo aya husika biidhnillahi taala. Nyuma tulipitia aya za pombe, kamari, mayatima, wanawake wakiwa kwenye siku zao. Shekhe ametuwekea hapa maneno ya faida kidogo. Anasema kuna maneno ambayo kwetu sisi ni faida. La kwanza, tusamma alkhamru khamran, ulevi unaitwa khamr, na hii khamri pia inaitwa ummul khabaith, mama wa mambo maovu yote. Khamr inaitwa ummul khabaith, mama wa maovu yote. Ukipiga murji hakuna dhambi utaacha kufanya, zote zitakuwa zinawezekana. Kama unafungua malaya hivi, inafungua kila mahala. Liannaha sababun fi kulli fi'lin qabihin, kwa sababu kunywa pombe ni sababu ya kila tendo ovu. Pombe inakuwa ni sababu inayomwezesha mtu kufanya ovu lolote. Akatuwekea hapa shekhe hadithi ya kuthibitisha hilo kwamba pombe ni mama wa maasia, mama wa maovu. Rawa an-Nasai an Uthman radhiyallahu anhu annahu qala, An-Nasai, Imamu An-Nasai amesimulia hadithi, chanzo chake imetokana na Imamu Uthman, Khalifa Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu, Akawahutubia watu. Katika hutuba yake akasema, ijtanibul khamra, achaneni na pombe, jiepusheni na pombe. Ama suala hili pale Maka na Madina lilikuwa limedhibitiwa vizuri tu, watu walikuwa wanatumia, wanafanya biashara ya pombe. Hata hao masahaba maarufu kina Abdurrahmani ibn Auf walikuwa wanafanya biashara hiyo na wanapata faida kubwa, lakini ilipokatazwa walikataa totally watu wa Maka na Madina. Lakini kadiri Uislamu ulivyokuwa unapanua mipaka yake, unaingia kwenye majimbo mengine yenye tamaduni tofauti na mila tofauti, sasa ikawa hili tatizo huko ni gumu sana kuondoka. Anasilimu mtu, lakini mambo mengine anasema hawezi kuyaacha. Sasa ilikuwa inalazimika viongozi watoe presidential orders, na wawe wanatoa hutuba kwenye hutuba za Ijumaa au kwenye hutuba za mikusanyiko mikubwa, public lectures walikuwa wanatoa. Kwa hiyo Uthmani katoa hotuba yake, katika maongezi yake akawakataza watu pombe, akasema hivi: ijtanibul khamra, jiepusheni na pombe enyi Waislamu, fa innaha ummul khaba'ith, kwa sababu pombe ni mama wa maovu yote. Akatoa kisa Uthman, innahu kana rajulun mimman qablakum, alikuwepo mtu katika watu wa kabla yenu, watu wa vitabu vilivyopita, utakuwa ni watu wa Taurati hawa. Alikuwepo mtu kabla yenu, watu wa umma zilizopita kabla yenu, mutaabidun, ni mchapa ibada kweli kweli, mtu mcha Mungu, anafanya ibada sawa sawa. Fa'allaqathu imra'atun, akagandwa na mwanamke. Yani kuna wanawake wengine wao wanatongoza, na sio kwamba kwa mapenzi. Mwingine anatenda shehe shehe gani yule, ngoja nikuonyesheni kama yule si shehe, nitakuonyesheni. Basi anavaa hiyo, anachukua hiyo tenda. Umefahamiana? Kwa hiyo huyu bwana anafanya ibada, lakini akakutana na mwanamke huyu shambenga wa mjini, ghawia, ni muhuni sana wa mjini. Fa arsalat ilaihi jariyataiha, huyu mwanamke akamtumia wajakazi wake wawili, yani wasichana wake wawili wa kazi, kawatuma kwa huyu ustazi, kanitieni fulani. Inaonyesha mwenyewe keshahangaika sana, anamtiatia katika laini, lakini hajakaa. Siku hiyo akatumia gia hii, huyo mwanamke muhuni malaya akawatuma wasichana wake wawili. Faqalat lahu, akamwambia huyo mwanamme anayemtaka, kwa kuwatuma hawa wasichana aliyowatuma kwa huyo mwanamme, maana hata hakutuma vijana wa kiume wakamwite, kawatuma vijana wa kike wakamwite huyo mwanamme mfanya ibada. Ujumbe aliyoutuma kwa huyo mtu kwa kupitia wajakazi wake, wamemwambia inna nad'uka lishahadatin, kuna jambo huku tunataka mashahidi. Na hawa nao wanajua Uislamu. Uislamu unasema wapatikane mashahidi wawili wanaume waadilifu. Sasa yeye kigezo cha uadilifu anacho shehe bwana. Unaona hapa anaingia. Na pia Qur'ani inasema wala ya'ba shuhadau idha mad'u, watu wanapotakiwa kukalia jambo ushahidi wasikatae. Na huyu mtu mwenye mipango yake anaweza akawa anajua hoja hii akaitumia. Kwa hiyo kawatuma wasichana wakamwite mtu wa ibada, anataka kumharibia tu ibada zake. Kawaambia, mwambieni tunamuita kwa ajili ya ushahidi, awe shahidi wetu. Fantalaqa ma jariyataiha, huyu bwana alipopelekewa ujumbe akafuatana na hawa wanawake wawili kwenda kwa mwanamke aliyemwita. Fatafiqat kullama dakhala baban, huyu bibi kwenye jumba lake, kwenye kasri lake, alipoona mtu aliyemuagizia kaja, kaanza mlango wa mbele, Huyu bwana kila akipita kwenye mlango mmoja, aghlaqathu dunahu, yule mwenye nyumba anaukomea mlango. Kaanza mlango wa nje, kupita tu huyu bwana mlango umefungwa, loki zimewekwa zote, kila mlango wanaopita mlango unafungwa. Sasa hata sijui mwenyewe kama alikuwa anajiuliza kuna kheri huko au kuna shari, lakini alichoambiwa ni kheri tu, akashuhudie nini hajakijua bado, lakini kila anapopita mlango unafungwa. Hata afdha ila mraatin wadia, mpaka akafika sehemu ambako yuko ndiko anakokuweko huyu mwenyewe mwanamke. Kwa kweli mwanamke mrembo anavutia, yuko sawa idara zote. Indaha ghulamun, huyu mwanamke mbele yake kuna kijana wa kiume mdogo. Wa batiyati khamrin, kuna na chupa au kuna gilasi au jagi la mvinyo, pombe. Qalat, huyu mama sasa alipomfikisha hapa huyu shehe akamwambia hivi, inni ma da'utuka li shahadatin, mimi sijakuita kwa ushahidi wowote hapa, hapana cha kushuhudia wewe hapa, nisikie vizuri na ndevu zako hizo. Inni ma da'utuka li shahadatin, nilichokuitia hapa sina ushahidi wala nini, walakin da'utuka litaka alayya, nilichokuitia nataka unifanye, nimekupenda, nataka tufanye jambo la ndoa mimi na wewe. Si mkewe huyo, milango yote ishafungwa, nyumba yeye bwana mgeni anaambiwa nilichokuitia hapa ni hiki, nakutaka wewe kwa ajili ya nafsi yangu. Au tashriba min hadhihi alkhamri ka'san, au kutokana na ulevi huu unywe japo gilasi moja. Hii hapa pombe, hapo hapatafunwi maneno tena, ni makavu live unapewa. Unifanye au kunywa gilasi moja kwenye pombe hii hapa, au taktul hadha alghulam, au huyu kijana amenikosea, nataka umuue. Muue kijana au kunywa pombe, lakini kubwa nilokuitia nataka mie na wewe tuingie kwenye game. Ndo shehe mchapa ibada sasa afanya, asema zina ngumu na kuua huyu mtoto mimi sijui makosa yake, kuua kosa kubwa. Yeye akaona kosa dogo kunywa ile pombe. Kala yule shekhe akasema, fasqini min hadhihi alkhamri ka'san, nipe hiyo gilasi moja ya khamri. Si nikishakunywa hii ameisha naondoka, basi nipe gilasi moja ya khamri. Fasakathu, akamgidia gilasi moja ya pombe. Sasa unajua yeye alichochanganya ndani ya hiyo pombe, kagida gilasi moja ya pombe. Faqala zidini, faqala ziduni, alipokunywa ile moja ikamtamkia akasema niongezeni, ziduni, niongezeni. Fazaduhu, akamwongeza, mtilieni tena, akapiga na ya pili. Falam yabruhu hata waqa alaiha, kapiga ile pombe mpaka alipomaliza kunywa pombe akafanya lile suala aliloitiwa, akamwingilia yule mwanamke. Mnasema ana matingasi wakati huo, akamwingilia yule mwanamke. Wakatala nafsa, na yule mtoto akamuua. Yani yale aliyokuwa kaona magumu mwanzo, alipopiga murji yote yalilainika, kayafanya. Uthmani anahutubia hotuba yake, pombe jamani, pombe hii ukinywa hii unafanya kila kitu. Akawatolea na hicho kisa, fajtanibul khamra, kwa hivyo achaneni na pombe. Fa innaha wallahi la yajtamiu al-imanu wa idmanu al-khamri, ninakuwapieni kwa jina la Allah, havikai pamoja imani na pombe yenye kudumu. Kuendelea kunywa pombe na imani yako ibaki, hivi vitu viwili haviwezi kukaa pamoja. Illa la yushiku an yurjiha ahaduhuma sahibahu, inategemewa sana kimoja katika viwili hivi kitamuondoa mwingine.
Ukipiga pombe imani inakaa chonjo. Ukitunza imani yako pombe itakimbia, itakaa mbali. Lakini haiwezekani ubakie mu'min na huku unakunywa pombe. Hiyo ndo khamr, faida ya kwanza aliyoiweka Sheikh. Alfaidatu thania, faida ya pili tunayoipata kwenye maneno tuliyopitia huko nyuma, kaifa yakunu fil khamri manafi'u, mbona Allah kasema fihi maithmun kabirun wa manafi'u linnasi, ndani ya pombe na kamari kuna madhara makubwa na manufaa kwa ajili ya watu. Sasa muulizaji anaweza akauliza, kaifa yakunu fil khamri manafi'u ma annaha tadhhabu bil aqli wal mali, pombe ina manufaa gani wakati inaondosha, inaharibu mali na akili ya mtu? Waljawabu, jawabu ya suala hilo, manufaa yapo, na ndio maana watu wanadumu nayo, hawapendi kuiacha. Jawabu, manufaa yanayopatikana, anna almurada, makusudio bil manafi, ya manufaa fil aya, yaliyowekwa kwenye ile aya, almanafiu almadiya, ni manufaa ya kimaada, manufaa ya kidunia. Watu wanatengeneza pesa, wanakuwa matajiri. Katika mashirika yanayofadhili miradi mingi ni shirika la Breweries ya Tanzania. Yani wanaingiza hela sana, hata kama mamilioni ya watu wanaharibikiwa na akili na wanafanya uhalifu, sio ishu. Manufaa ya kimaada yanapatikana. Watu wanafanya matangazo, inatangazwa pombe, inasifiwa pombe, inapata wateja, inapendwa, wananunua. Kwa hiyo watu wana make money. Hayo ni manufaa ukiyatazama, lakini manufaa ya kimada.